Kani hapa makaburi ya Kisutu tumekuja kumzika Dida Shaibu. Mambo vipi bro?
Poa, namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Kwanza
Tumemzika salama, tumempumzisha salama dada. Neema kwa kweli. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
ukaribu wako na Dida ulikuwa upo sehemu gani?
Kiukweli sikuwa mwongo, sikuwa karibu na Dida. Lakini tulikuwa tunakutana kwenye briefing, Power Breakfast na Mashamsham. Kuna baadhi ya vitu tuna share sometimes, matangazo na nini. Kwa nakumbuka mara ya mwisho nikutana naye Lamada, Mbezi Beach pale, tulikuwa tuna briefing Power Breakfast. Nilikuwa na Masudi Kipanya, yeye alikuwa na kina Idrisa. Kwa tulikutana pale, akanambia napenda kazi zako na nini na nini unaofanya, na mimi nikamsifia, tukakutana, tukabadilishana namba, lakini hatukuwahi kuchat, hatukuwahi kuzungumza. So hiyo ilikuwa ndio mara yangu ya mwanzo na ya mwisho kukutana na Dida. Yeah.
Ukimzungumzia Dida ni mtangazaji mkongwe hasa kwenye kipindi chake cha Mashamshamu kutokana na maudhui yake ya Uswahilini. Kwa kuwa unafikiri labda pengo lake linaweza kuzibika?
Kuna Kani mmoja, Millard mmoja, Dida mmoja, wewe mmoja, nobody ambaye anafanana mwingine. So ukiuliza kuhusu pengo la Dida halina spare, hiyo inajulikana. Dida amekwenda na kila kitu chake. So tusubiri atazaliwa mwingine, huenda akawa bora kuliko Dida. Lakini kupata mbadala wa Dida kwa hapa hakuna. Kuna Dida mmoja, kuna Kani mmoja, kuna Millard mmoja, kuna Dozen mmoja, kuna wewe peke yako. Yeah.
Umekuwa ni mtangazaji ambaye pia unadili sana na content za mitandaoni, mahusiano tofauti tofauti. Unafikiri labda kitu ambacho nakifanya wewe kimewaingia vipi watu ambao wanakufuatilia wewe?
Mimi nafikiri pia hii iwe chachu kwa vijana wenzangu pia kutengeneza maudhui ambayo yanagusa watu, kuacha ukawaida, kufanya vitu tofauti, kwa sababu dunia ni pana sana, watu wanataka content, yani maudhui ndio biashara sasa hivi. So tujitahidi tu kufanya content ambazo zitagusa jamii, zitagusa mioyo ya watu, kila kitu. Hela inaanzia hapo. Yeah.
Kuna asilimia ngapi ambayo watu ushawagusa na wakaonekana kwamba ni watu ambao kupitia content zako wakafarijika?
Kaka ni wengi, naunganisha ndoa, Mungu amenipa hicho kipawa, naunganisha familia, waliotengana wanarudiana, naleta furaha, nawishi watu siku zao za kuzaliwa. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nimegusa mioyo ya wengi na ushuhuda ni mwingi. Lakini ukitaka kujua ukubwa wa hilo, nadhani ungewauliza sasa, kuwafanya interview wananchi, kuwauliza kuhusu Kani, watakuwa na majibu makubwa zaidi vipi na wagusa kwenye content zangu.
Na pia umekuwa karibu sana na GSM. Kwako wewe unafikiri ni kuwa na GSM kuna kitu ambacho kimeongezeka?
Sana kaka, GSM maisha.